Mchana wa leo tunakwenda kulizungumzia kwa masaa haya ya pekee ambayo tunakwenda kuangalia maandiko machache ya msingi kabisa katika maisha yetu. Na mchana huu wa leo, faida, somo linasema faida za kuwa nini? Za kuwa kilema. Nikiwa kanisa mojawapo miongoni mwa makanisa ya Musoma mjini hapa, siku moja nimehudhuria Sabato kama hivi leo tulivyohudhuria, nikaenda kusali kwenye lile kanisa, lakini cha ajabu ambacho kilinishangaza, nikaona maajabu ya pekee kwenye lile kanisa. Nikaona watu wengi wamefurika kuja kusali pale, nikaona watu wengi wamekusanyika kuja kuabudu pale, kama jinsi ambavyo leo mumesali pamoja nasi. Haleluya! Hii ikadhihirisha wazi ya kwamba kuna utukufu kwa ajili ya Mungu ya watu wengi kuja kumwabudu Bwana. Ndipo kwa mbali kidogo nikaona mtu mmoja ni mlemavu wa miguu. Nikaona ni mlemavu wa miguu anakuja na kabaskeli kake, na nyuma yake watu wanamsukuma. Wapo watu wawili wanasukuma kwa ajili ya kumsaidia kuja kanisani. Walipokuwa wakimsukuma hawa watu wawili wanakuja kanisani, alipofika kwenye mlango kama ilivyo desturi ya mashemasi na wengine na mabawabu, wakamshangaa na mnaniangalia kama mtu niliyepotea. Ndipo mashemasi baada ya lile neno wakaamua kumchangamkia. Kufanyaje? Ninyi wa Tanzania kufanyaje? Esther kufanyaje? Esther, hata kuweka hii kitu kwa Wajita wanasema, ukiweka hivi kwa Wajita wanasema una mengi moyoni. Kwa maana hii omwaka guno ogwa chimali urichimali yera yani yo chimali nijo kuibona urichimali kwira omwana we amamfuma anye kata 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 anye kata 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 amamfuma ni tafasiri ya sasa. Yule kilema akafika, mashemasi wakamchangamkia baada ya kuambiwa neno gumu, lakini neno ambalo nilisikia zuri kwa yule kilema mlemavu wa miguu, akasema maneno haya ya faraja, akawaambia ya kwamba mimi ni mlemavu wa viungo vya mwili, lakini si mlemavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sio mlemavu wa nini? Wa kiroho. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa na maajabu makubwa, ukashangaa, ukaona ya kwamba mambo haya yanakuwaje. Leo hii tuangalie faida mbili za ulemavu, za faida za ulemavu. Faida mbili za ulemavu. Faida ya kwanza ni faida ya mlemavu ambaye katika maisha yake ni mlemavu wa viungo. Na ulemavu huu wakati mwingine ni kwa ajali, na ulemavu huu wakati mwingine ni kwa sababu alizaliwa nao, na ulemavu huu ni kwa sababu ya namna mbalimbali za kimaisha. Anaweza akawa vile, na hii haimaanishi ya kwamba kwa vile ameondoka au ameondolewa kwenye usawa wa kuitwa mwanadamu, ameondolewa kwenye usawa wa kuonekana ya kwamba anafaa kuitwa mwanadamu. Kwa faida zake zinaweza kuwa ni miongoni mwa vitu vichache. Kwa mfano, nikiwa kanisa moja linaitwa Kiriki, linaitwa Tegeruka, tukiwa na maombi na majuma ya uamusho ya maombi, nikiwa pale kanisa lile enzi hizo lilikuwa limejengwa kwa mfumo wa nyasi, na zile nyasi sasa zimeenda zimefikia mahala zimeanza kuzeeka. Baraza la mtaa, baraza la kanisa wanajadili, jamani, hizi nyasi zimeanza kuzeeka. Sasa kilichopo sasa ni kutoa hizi nyasi zote tuweke nyasi mpya tena. Kipindi baraza hili wanajadili mipango ya kuwezeka kanisa la Bwana kuweka nyasi, ndipo akatokea kilema. Kilema ambaye alikuwa anatembelea gongo, anawaambia, hatukujua ametokea wapi, anawaambia wale watu, anawaambia maneno haya: mkijengea ili kanisa tena nyasi nitalichoma. Ujumbe wa kilema anayeonekana ni kilema, Lakini ndani yake ana faida za kuwasaidia watu kuwa watu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia mahala fulani kuonekana ya kwamba unafaa, kufikia mahala fulani kuelewa ujumbe wa Mungu ni upi, kufikia mahala fulani kuelewa nini maana ya namna ambavyo tunapaswa kumtumikia Bwana. Kwa hiyo anawaambia mkijenga tena kwa nyasi kanisa hili nafanyaje? Nalichoma. Ndipo baraza likabadilisha mtazamo. Niwaulize swali washiriki rafiki zangu mlioko hapa, kati ya Kirema na baraza la kanisa nani alikuwa na akili? Ninyi wa Tanzania, nani alikuwa na akili? Kwa utagundua Kirema alikuwa na akili, tena si akili za kibinadamu isipokuwa ni akili za kiroho. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu wanaonekana kuwa walemavu wa viungo, lakini wana faida kwa ajili ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana faida kwa ajili ya kanisa, wana mawazo ya kulisaidia kanisa, wana mchakato wa kulisaidia kanisa kukua, wana hali ya kusaidia kufanya mipango ya Mungu, maana Mungu anashughulika na watu wote. Kanisa, faida za kuwa kirema. Lakini faida ya pili ambayo tunapaswa tuiangalie, faida ya pili, miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuitengeneza na kuwa na historia pekee kwenye Biblia, ndani ya maandiko matakatifu ya Biblia, ni watu walioonekana ya kwamba wana ulemavu wa viungo vya mwili. Tumwangalie Paulo. Paulo ni miongoni mwa wanaume ambao walikuwa na ulemavu fulani wa kibiongo, na ulemavu wake huo ulidumu kwa muda mrefu, na ulemavu wake anaomba, anamwambia Mungu, anasema, Bwana, ikiwezekana huu mwiba kwenye mwili wangu niondolee. Mungu anamwambia, uwezo wangu watosha, unatimilika ndani ya udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya udhaifu. Kwa hiyo mazingira ya ulemavu yanaweza yakawa ni sehemu ya muonekano wa mwili, lakini ndani ya moyo wa mtu huyu ana uwezo wa kulisaidia kanisa kusonga mbele, ana uwezo wa kuliongoza kanisa, ana uwezo wa kulifanya kanisa lisonge mbele. Na hii inaonyesha dhahiri ya kwamba kanisa la Mungu hili tunaloishi ndani yake, wapo watu wanaonekana kuwa ni walemavu wa viungo, walemavu wa miili, lakini ndani ya ulemavu wao wana sehemu kubwa ya kufanya kazi ya Bwana isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana sehemu kubwa. Hebu turudie ile fungu letu kuu lile, Timotheo wa kwanza 4 fungu lile la 4 fungu la 12. Tuangalie maandiko machache. Timotheo wa kwanza 4 fungu la 12, Biblia takatifu inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali huwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani safi, na imani ya usafi. Bali mtu awaye yote asiudharau nini? Ujana. Tuiangalie fungu hili kithiolojia kidogo, tuone Mungu alipokuwa ameruhusu fungu hili kuwepo, mantiki yake hasa ilikuwa ni nini? Maana watu wamekuwa wakilitumia ni sawasawa na lile fungu linalosema kwa wakati ukufaao na wakati usiokufanyaje. Watu na wazee wa kanisa wamekuwa wakishikiana tu, kwa njoo ufungue sabato hapo, ni wakati ukufaao na wakati usiofanyaje. Fungu halina maana hiyo, lakini leo tusizungumzie fungu hili. Leo hii tuangalie fungu la mtu asiudharau ujana wako. Kanisa la Efeso ni miongoni mwa makanisa yaliyokuwa na changamoto kubwa sana. Na kanisa hili la Efeso, maana halisi ya Efeso, maana yake ni tamanio. Ndiyo maana yake. Kwa nini inaitwa tamanio? Inaitwa tamanio. Hii sehemu ya Efeso ilikuwa ni sehemu ambayo watu walikuwa wanafanya biashara, wafalme mbalimbali walikuwa wanafanya biashara. Ni mji ambao ulikuwa ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo ulikuwa na maendeleo ya hali ya juu sana, ulikuwa na maendeleo.
Sasa dakika 20.
Na siku zote mji wenye kibiashara wenye maendeleo makubwa, siku zote na kina dada huwa wanakuwepo kwa ajili ya kujiuza.
Ya dakika ya 9.
Kwa kanisa la Efeso lilikuwa katikati ya mji wa Efeso, Mahali ambako kulikuwa na uwezekano mkubwa sana na wafanyakazi wengi sana, ni mji wa kibiashara, fedha zilikuwa zinapatikana pale. Warumi, Wagiriki na watu mbalimbali walikuwa wanakuja pale kufanya pale kazi. Kwa hiyo ni mji ambao ulikuwa umeendelea sana. Kwa hiyo kanisa hili la Efeso ni kanisa ambalo alifungua Paulo mwenyewe. Baada ya kulifungua Paulo mwenyewe kanisa, akaliacha. Na alipoliacha akamwachia ndugu mmoja anaitwa Timotheo. Twende, anaitwa nani? Timotheo. Akamwachia kama kiongozi wa kanisa, kama mchungaji wa kanisa, kama kiongozi aliyeachiwa majukumu ya kuliongoza kanisa hili. Timotheo wa kwanza anathibitisha maneno haya, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu faraja letu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Kwa hiyo Paulo anamwacha baada ya kufungua ile kanisa la Efeso, anamwacha Timotheo, anamwacha hapo, kaa, chunga, angalia kanisa hili, wahubiri injili ya Mungu, wasaidie kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mmerogwa na nani? Ninyi mlioko hapa mmerogwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mmerogwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Paulo anamwacha Timotheo pale. Timotheo alipoachwa Efeso kama mchungaji wa kanisa hilo, na kanisa hilo lilikuwa kwenye katikati ya mji, na kanisa hilo chanzo chake ndilo fungu ambalo liliandikwa likasema, na mwanamke na nyamaze kimya mbele za nini? Ni kanisa la Efeso ambalo waliandikiwa hilo fungu. Walipoandikiwa hilo fungu, liwasaidie kwa wakati wao, liwaongoze kwa wakati wao, liwasaidie kukua kiroho, liwasaidie kukua kiimani, liwasaidie kujiongoza. Haleluya! Maana iliibuka baada ya kuwa Timotheo ameachwa pale, akina mama wakaibuka ndani ya kanisa, wanahubiri ya kwao, wanahubiri mambo mapotofu. Ndipo Paulo Efeso, hapana, ndipo Timotheo, kanisa likawa na mgogoro na mwingiliano wa madhehebu mengine. Timotheo kanisa likamshinda, watu wakaanza kumdharau, wakamwona ni kiongozi asiyefaa, wakamwona ni kiongozi asiyejulikana. Timotheo kanisa likamshinda, mtumishi wa Bwana aliyeachwa kuliongoza. Lilipomshinda akaamua afunge safari kwenda Makedonia, mahala ambapo Paulo alipo. Ni umbali mrefu, umbali mrefu sana. Timotheo anafunga safari, anaenda anamwelezea Paulo, kanisa limenishinda kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, wametokea watu wanaoonekana wanaifahamu dini, wanahitaji kuniongoza mimi ulioniachia kanisa, walioniachia wanahitaji kuniongoza mimi, ambao wanaonekana wanaifahamu nini dini. Na shida hizi leo ziko ndani ya makanisa yote, habari za mchana. Hata yumkini hapa, yumkini Nyabange, wanaweza wakawepo watu wa namna hii. Kule Bweli wanaweza wakawepo watu wa namna hii. Ngoja nizungumze kidogo ili kusudi tuelewe. Kanisa la Efeso linaingia na mgogoro, linaingia na changamoto. Timotheo kazi inamshinda, inakuwa ni ngumu, majukumu yanakuwa ni mengi, watu wanamdharau, wanamuona haiwezekani, kijana mdogo umebatizwa juzi. Na historia ya Timotheo inaonekana ya kwamba wazazi wake wote walikuwa ni wenye imani, walikuwa ni Wakristo, walimlea katika malezi yaliyo mazuri, wakamwekezea imani ndani ya moyo wake Timotheo. Paulo anaona anafaa kuliongoza kanisa, baki hapo mwanangu, shughulika, wapatieni habari njema hawa watu. Moja, wanaonekana wapo watu wenye imani ambao wanahitaji kushughulika na Timotheo. Wanamwambia wewe, ulipozaliwa tulikuona, ulipozaliwa tulikuelewa, ulipozaliwa tuliona wewe ndivyo ilivyo. Kuna haja gani ya kuliongoza kanisa la Mungu? Hakuna haja, tunakuelewa wewe, ulizaliwa na sisi tulikulea. Wakaanza kumdharau Timotheo, wakaona Timotheo ni kijana mdogo, ni kiongozi mdogo, haiwezekani. Ngoja niwaambie, siku moja nilienda mahala fulani panaitwa, ukitoka Bwai unaenda wapi? No, ukitoka Mgango, hii barabara ya Bwai unaenda wapi? Kuruaki. Ukitoka Kuruaki unaelekea wapi? KS Kiriba. Nilikuwa natafuta hiyo. Kiriba. Niko pale, Tunaendesha mahubiri kama haya, mahubiri ya adhara ya kutatu. Na mchungaji wa mtaa ule kipindi hicho alikuwa Daniel Wambura. Ananiambia kuna baraza la kanisa, tafadhali mchungaji nisaidie. Nikaliongoza baraza la mtaa, ni baraza la kanisa lile, namna ya kupitisha batizwa. Anakuja mama mmoja analia, anatamani kubatizwa. Kuna mzee mmoja anayeonekana anaifahamu kanuni hadi ya mwaka 70. Kuna wazee mko hapa mnajifanya mnafahamu kanuni hadi za mwaka 1872 mnazo. Limekuwa ni panga la kuwaulia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama anakuja, analia, anaumia. Anasema sasa ile yule mzee maana anasema hakuna upasi kubatizwa. Wewe tulikupatia karipio la milele. Upasi kubatizwa. Karipio lako ni la milele. Sasa nikauliza shida yake ni nini? Je, kuna mtu ana uwezo wa kumpatia mwenzake karipio la milele? Yule mzee nikamuuliza shida ni nini? Huyu hapaswi kubatizwa. Karipio lake ni la milele. Haiwezekani. Nikamwambia mimi ndiye mwenyekiti wa baraza. Bwana Yesu asifiwe. Miaka miwili ya karipio la huyu mama imeisha, anaenda kubatizwa. Mama akapitishwa akaenda kubatizwa. Ndani ya wiki mbili mama yule akiwa shambani, baada ya ubatizo wake akaumwa na nyoka, kupelekwa hospitalini, akachelewa, maisha yake yakafikia pale. Swali linakuja, angefia kwenye dhambi, ingebaki dhambi ya nani? Ya kanisa. Kwa hiyo Timotheo anakutana na vigogo wa namna hii kanisani. Anakutana nao ambao wanajifanya wanaifahamu kanuni, wanafahamu hadi kanuni ya mwaka gani, wanazo mpaka leo. Kazi yao ni kuzitumia kwa ajili ya kuondoa washiriki kanisani. Kanisa la Mungu wanashindwa kuliongoza kwa rehema zake Mungu. Timotheo anaenda kwa Paulo. Paulo, kuna 1 2 3, kuna watu wanaonekana wazee wa imani, ndio wameniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Paulo anamwambia mwanangu, nenda, nitakutumia waraka, nenda. Ndipo baada ya kuwa Timotheo amefika, baada ya siku kadhaa, Paulo anaandika waraka huu wa Timotheo. Na ndio maana kitabu ni Timotheo, kwa kuwa Timotheo ndiye mhusika wa story. Anaandikiwa, anampatia namna ya kufanya kazi. Mwanangu Timotheo, karipia, onya, fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sababu ya kushughulika na akili za Watanzania na wanadamu kwa ujumla. Cha msingi ni kwamba shughulika na ukweli wa neno la Mungu, hata kama hautapendwa na watu ndani ya kanisa. Timotheo anaambiwa shughulika. Timotheo anaambiwa pambana. Timotheo anaambiwa shughulika mwanangu, maana Mungu anachokihitaji ni wewe usonge mbele. Vijana rafiki zangu, tunachokihitaji ni vijana kuzungumza kweli hata kama hawatapendwa na watu wote. Tunachokihitaji ni vijana kuzungumza kweli hata kama watachukiwa na wazee wa kanisa. Tunachokihitaji ni vijana kuzungumza kweli, kuishikilia kweli ya Biblia hata kama watatishiwa kifo. Timotheo anashughulika, anaambiwa shughulika, maana kanisa la Bwana na ujumbe ni wa Bwana, mwanangu shughulika. Kwa hiyo Biblia inasema mtu awaye yote, wanaambiwa wale wazee wa imani, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Kwa nini? Kwa sababu ya mafundisho ambayo Mungu amemtuma Timotheo, shughulika nayo. Lakini wanatokea wazee wa imani wanasema haiwezekaniki. Ninataka niwaambie viongozi wa makanisa mlioko hapa, ikiwa vijana wana programu nzuri za kuelimisha kanisa na kuisaidia, waacheni wasonge mbele, kwa kuwa watendi dhambi, wacha wapewe ruhusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatokea watu wa imani, wazee wa imani. Na hizi shida zipo makanisa yote ya leo, sio katika kipindi cha Timotheo peke yake. Jambo la pili ambalo Timotheo anakutana nalo, jambo la pili, anakutana na watu wenye elimu, wenye imani ndogo. Anakutana nao wenye imani ndogo ambao wanamsonga kwa maswali, wanahitaji wakuwe kiroho, wakuwe kiimani, wakuwe katika habari ya kufahamu neno. Wanamsonga, wanamwambia tusaidie, tunakuamini wewe ndiye kiongozi wetu, tunakuamini. Lakini kwa sababu tunakuamini, wakatokea wale wazee wa imani wanawaambia huyo hatumtambui kama kiongozi, huyo hatumtambui kama mtoto ambaye ameachiwa hapa. Kwa Sababu hatuna haja naye. Moja, tunamzidi maandiko. Mbili, tunamzidi hali ya kiroho. Tatu, tunamzidi hadi elimu. Timotheo analiongoza kanisa la Efeso katika wakati mgumu sana. Analiongoza kanisa lile katika hali mbaya sana. Na Biblia yangu inaniambia Paulo anatuma waraka, anasema mtu awaye yote asidharau ujana wako Timotheo. Wewe karipia, onya, shughulika. Kwa nini? Tukiwa na vijana ambao wanashughulika kwa ajili ya kazi ya Mungu vizuri, hao ni wa kuheshimu. Haleluya! Maana Bwana ndiye anayewaheshimu, maana Bwana ndiye anayeshughulika nao. Jambo la tatu ambalo Timotheo anakutana nalo ndani ya kanisa la Efeso, anakutana na watu wanaotaka dini ya maonesho, dini ya kujiona wao wanaweza, wao ni wa kiroho, wao ni watu wazuri, wao wana elimu, wao wana fedha. Dini ya maonesho anakutana nao, wanamkaripia, wakati mwingine wakataka mpeleke magerezani wamfunge Timotheo. Makanisa ya Mungu leo yako hivyo. Wapo watu wanaonekana, wanahitaji waonekane, wajisifu, wasifiwe. Makanisa ya leo, kuna dini moja imeibuka makanisani hapa, dini moja mbaya, ninaichukia dini hii. Dini hii ambayo ninaichukia, kwa mfano, mtu anaweza akauguliwa na washiriki mkafahamu kabisa huyu mtu ameuguliwa, lakini mtu aliyeuguliwa huyu huyu anaenda kwa mtu fulani, samahani, nisaidie shilingi 20,000, mwanangu yuko hospitalini, na watu wanajua. Anamwambia sina, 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 sina. Ni dini ambayo imeibuka kwenye kanisa la Mungu hili, na shetani anaitumia kwa hali ya juu sana. Wanadhani ni dini ya Mungu, lakini ni shetani ameiweka ndani ya kanisa hili. Sina. Mtu huyo huyo aliyesema sina ameomba Ijumaa jioni kwa ajili ya mtoto aende kusaidiwa, anasema sina. Jumamosi asubuhi kwenye changizo unamuona anajitokeza kwenye mchango wa 100,000. Huo ni upagani. Habari za mchana. Dini hii imeletwa na shetani ndani ya kanisa kwa kuwa wanahitaji umaarufu, wanahitaji waonekane, wajulikane, wanashindwa kumtegemeza mtu na mtu ameuguliwa, angalau aende aponywe, asaidiwe, lakini kwa sababu anataka kuonekana, haje mbele watu wamuone, wampatie amina, wamsifu, wamuone anafaa. Hiyo fedha wala Mungu hawezi kuandikia baraka yote ile. Kwa nini? Kuna watu wengine ambao Mungu anawatumia kuja kwako uwe mbaraka kwao, lakini kwa sababu unahitaji kusifiwa, kuonekana, tukuone, ndipo ufanye kitu. Ninataka niwaambie, dini hii imeingizwa na shetani kwa ajili ya kuondoa umoja wa kanisa. Ikiwa Nyabange ipo, ife kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia kusema, kama dini hii iko Nyabange hapa, ife kwa jina la Bwana. Ninajua dini hizi zipo, zinaendelea, zipo. Ni kweli kabisa, ndugu yako anakutana na changamoto. Haya ndio ambayo Timotheo anakutana nayo, ya watu kujionesha, ya watu kuonekana ya kwamba wao ni zaidi, wao ni bora, wao ni zaidi ya watu wengine. Usitumie fedha yako, mali yako kulinyanyasa kanisa na wala kulisumbua kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wapo watu leo badala wasikilize, wanyenyekezwe neno la Bwana, wasaidiwe kwa neno la Bwana, waongozwe kwa neno la Bwana, wanaongoza kanisa la Mungu kwa sababu ya fedha zao, kwa sababu ya uelewa wao, kwa sababu ya elimu yao, kwa sababu ya utashi wao, kwa sababu ya ubora wanaoonekana kwa watu. Ninawatangazia ya kwamba katika maisha ya Kristo, ya ukuaji wa kiroho, hiyo ni dini ya shetani na mwasi wake ni shetani, japo inasifika makanisani. Kanisa limefika mbali, na kwa sababu kanisa limefika mbali na watu hawahitaji kuambiwa ukweli, wakiwaambiwa ukweli wananuna, wanaumia. Ninataka niwaambie, maisha yangu nilishatoa sadaka kwa ajili ya Bwana. Hii nitazungumza pale ninapoona la kuzungumza, Bwana ameniongoza nilizungumze kwa ajili ya watu waelewe, kwa maana dini zingine zinaibuka makanisani na zinapokelewa na watu, na wazee wa kanisa wanazipokea, na wenyewe ni watu wanabaki tu, watu wanataka tu sifa makanisani. Timotheo analiongoza kanisa la Mungu kwa changamoto. Inafikia mahala wengine wanasema isingelikuwa mimi hii kwaya ya Nyabange isingefika mbali. Wanasema bila mimi hili kanisa lisingekuwa mbali. Ninawatangazia habari mbaya, wewe si Mungu, mwenye kanisa ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini dini hizi ziendekezwe makanisani?
Kweli kweli.
Kwa nini dini hizi ziendekezwe makanisani?
Kwa nini mambo haya yanaendelezwa makanisani? Changamoto zinakuwa ni nyingi na watu wamenyamazia dhambi hizi, hawazizungumzii, hawazikemei. Watu wanakuja na ubosi wao, umaarufu wao, changamoto zao, na watu wana shida, watu wanahitaji wamuone Yesu msalabani. Isipokuwa ulimwengu wa leo watu wanataka waone watu. Mtu akisimama, mnanionaje? Nini nani ile? Yaani watu wanahitaji sifa. Sifa ya kweli ni jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, mengine yote ni ubatili.
Amen.
Hiyo ndiyo sifa ya kweli. Sifa ya kweli, Yesu aliwaambia wanafunzi, wanafunzi wanatumwa wawili wawili, mwende mkahubiri huko. Wanafunzi wanakuja na furaha, wanasema Bwana, tulimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Yesu anawaambia msifurahi kwa sababu shetani alianguka kama umeme, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Siku moja nimewaambia Nyabange hapa, siku moja na sijui na hapa, sijui ni hapa, sijui wapi, nikawaambia pamoja na mali ulizo nazo ziwekeze kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya, ziwekeze. Kwa nini nasema hivyo? Hata ukiwa na majumba mengi kiasi gani, unabii unaonyesha wazi kwamba miaka inayokuja nyumba yako hiyo ulionayo chumba kimoja unaondolewa, watu wengine wanaingia kukaa bure bila kulipia. Huu ni wakati wa kushughulika na kazi ya Bwana peke yake. Unabii unaokuja, wewe jenga tu, unajisawa, mimi sikuzui kujenga. Jenga kwa ajili ya utukufu wako na heshima yako na nini, ndio jenga, lakini kujenga sio dhambi na wala si kosa. Maana yake ni kwamba tujenge Mungu akiwa ni wa kwanza, tununue viwanja Mungu akiwa ni wa kwanza, tushughulike na maisha Mungu akiwa ni wa kwanza. Maana hizi nyumba tunazoziabudu leo na kuonekana kwamba tuna nyumba nzuri, miaka michache ijayo tunaziacha, maana unabii unasema tutaziacha, wataingia watu wengine. Wewe ni msabato ndio, unashikilia imani ndio, kama ndio hivyo toka, tafuta nyumba yako, wanaingia watu ambao tunawakubali. Unaiacha, wanaingia watu kushughulika na wanashangilia na sabufa yako nzuri na redio yako nzuri na TV yako nzuri na namna ulivyo na gari lako nzuri, linabaki wanatumia watu wengine kwa amri ya serikali, maana unabii umetabiri hivyo. Lakini kwa sababu watu bado tuelewe, tunang'ang'ania sifa makanisani. Timotheo analiongoza kanisa la Bwana kwa shida, kwa changamoto. Timotheo analiongoza kanisa hili. Ni heri tuwe watu ambao tunaonekana ya kwamba tuna faida ya kulifanya kanisa la Bwana. Dhambi hizi leo makanisani hazizungumziwi na wala watu hawakemewi. Mtu akifanya uovu makanisani unakuta mtu ana vimada zaidi ya 30 nje na mabaraza yanafahamu vizuri kabisa, hawazungumziwi, hawakemewi kwa sababu ya ubora wa fedha yake. Kanisa linadumaa, hali za kiroho zinadumaa, washiriki waendelee, mambo yao yaendelee, ukiroho wao unapungua. Kwa nini? Kwa sababu ya wanajua kiongozi fulani ana vimada 30 nje, hawamzungumzii, hawashughuliki, wala hii kanisa ni makanisa kama mengine tu, hawaoni utukufu wote ndani ya kanisa la Bwana. Timotheo anakutana na watu wa namna hii makanisani. Na anapokutana nao kwenye watu wa namna hii makanisani, Paulo anamwambia kemea, onya, shughulika nao, fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu awaye yote, Timotheo, asiudharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa mpaka sasa hivi, kuna wengine mko kunywa wanasema chaka mlole, chaka mlole. Mtaniona tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio shida. Wakitokea watu wanaoongea mambo kama haya, mnawapatia sumu wanakufa. Nataka niwaambie, mimi leo sifi. Baba yangu kabla hajafa alinipatia mbaraka wa kuishi miaka mingi. Na akaniambia nakuwa mwisho kufa kati ya watoto wake wote. Na tupo watoto 11, hakuna ambaye hajawahi kufa, ambaye ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ahadi ya baba ni kwamba watoto wake wote wafe, mimi ndio kwa mwisho kufa.
Ambaye hajawahi
Kwa hiyo kwa lugha hiyo ni kwamba siku akifa akifikia 9, ndio nasema na mimi sasa naelekea. Lakini ukweli ni kwamba ndugu zangu wapenzi katika Bwana, Biblia inasema, Amosi anasema Bwana hatafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia manabii siri yake.
Na
Kwa lugha nyingine ni kwamba Bwana hawezi kufanya jambo lolote pasipo kulifunulia kanisa siri yake.
watoto.
Kwa hiyo katika mazingira haya tunapaswa tuelewe ya kwamba umuhimu wa kushughulika na ukweli ndani ya kanisa la Bwana ni msaada wa kumkaribisha Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha ya Kristo, awe sehemu ya maisha yetu. Tuache umaarufu ambao tunawacha duniani hapa, songa mbele kwa ajili ya jina la Bwana, mshangilie Bwana. Ni heri ujipendekeze kwa Mungu kuliko kujipendekeza kwa mwanadamu. Mwanadamu anayekula mandazi anaenda chooni asubuhi, kwa nini ujipendekeze kwake? Anayeumwa tumbo akila vibaya anaumwa tumbo na Kwa nini nijipendekeze kwake? Habari njema ni kwamba ndugu zangu washiriki, Kristo anarudi. Na kwa sababu Kristo anarudi, Timotheo anaambiwa mtu asiudharau ujana wako. Ndugu zangu vijana, mkuu wangu wa vijana mtaa, kama ujana wa vijana wa mtaa hawa, vijana wa mtaa, kama ujana wao unadharauliwa kwa mambo maovu, tunapaswa tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike, tutengeneze, tuwe tishio, tuwe tishio kwa watu. Ni conference zingine zipate nafasi ya kujua kwamba Nyabange vijana, mtaa wa Bweri vijana wako vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wamejitoa na Roho wa Bwana yuko ndani ya maisha yao. Hicho ndio sifa tunayoitafuta. Roho wa Bwana yuko ndani ya maisha yao. Nimalize kwa kusema neno haya. Kanisa la Mungu hili, Nyabange na watu wote mliohudhuria hapa, shughulikeni kuutetea ukweli wa Biblia katika zama za leo. Hii itakuwa ni sehemu kubwa ya kulifanya kanisa kukaa. Nyabange, kama kuna watu wanaonekana ni watu wazee wa imani, wanaifahamu tu wao ni wazee wa imani, ninawahakikishia ya kwamba imani yako mwongozi wake awe ni Mungu, mwongozaji wake awe ni Mungu, si wewe. Kila jambo tunalolifanya, neema ya Mungu ifanye kazi kuliko sheria. Kuna watu leo mnatumia sheria mkaisahau neema. Mnatumia sheria peke yake. Mungu angelikuwa anatumia sheria, hata mimi leo nisingesimama hapa. Angesahau neema Mungu, ningekuwa nafanya nini hapa? Ningekuwa nishakufa, maana sheria na neema vinafanya kazi kwa pamoja. Vijana rafiki zangu, ulimwengu unaelekea kufikia mwisho wake. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Natamani siku moja msiwe na mialiko hii peke yake tu. Msiwe na mialiko hii peke yake kwamba mnakuwa mnakutana kila baada ya sabato kadhaa. Mkuu wangu wa mtaa anakupatia wazo. Vijana ili wakue sehemu yoyote.